Wakati ligi daraja la kwanza ikiendelea, Dodoma FC imelazimika kukubali kushindwa na wenzao wa Alliance FC ya jijini Mwanza kwa kufungwa bao 1-0. Alliance imefanikiwa kuona wavu wa mpinzani wake kupitia kwa mshambuliaji Israel Mwenda dakika ya 59 kipindi cha pili. Licha ya mabadiliko ya hapa na pale kwenye timu zote mbili, hadi kipenga cha mwisho kutoka kwa mwamuzi Abdalla Salim kutoka Dar es Salaam, matokeo yamesalia kuwa ni 1-0. Akizungumza mara tu baada ya mechi kumalizika, kocha mkuu wa timu ya Dodoma FC Jamhuri Kiwelu maarufu kama Julio amesema licha ya timu yake kukashifiwa kwamba wachezaji wake ni wazee, wapo imara na naamini itafanya vizuri katika mechi zijazo.
Funga Alliance, sisi tungekuwa na pointi 9 na wao wangekuwa na pointi 4. Kwa hiyo na maana wangekuwa wako chini sana, lakini wamepambana kwa nguvu kubwa, wameweza kufanikiwa na kupata ushindi. Nasema nawapongeza safari yao na waombea iwe nzuri, lakini naamini miongoni mwa timu zitakazopanda timu yangu itakuwemo, kwa sababu nina timu nzuri tofauti na watu wanavyofikiria. Oh, wazee wazee, hakuna wazee kwenye mpira. Hawa ni wachezaji waliocheza siku nyingi, lakini wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kama wangekuwa wazee tungefungwa 7, lakini imetokea set piece moja, imefanyika makosa, wamepata goli. Nawapongeza, lakini nasema game ilikuwa nzuri sana.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Alliance FC Mbwana Makata amesema vijana wake wamecheza kama alivyokuwa amekusudia na imekuwa bora zaidi kwa kunyakua point 3 muhimu.
Game hizi tulianza kwa kasi kubwa sana ili kuweza kushinda. Na pili, na type ya uwanja huu, pamoja na kuwa tunafanyia mazoezi, lakini wakati wa jua kali huwa lina create nani majeruhi kama enka na nani na nyama za paja. Tumepata pointi 3 muhimu ambazo leo ilikuwa hizi pointi ni muhimu ili kutuonyesha dira ya wapi tunapokwenda kwenye hii ligi daraja la kwanza.
Aidha, kocha Mbwana amefafanua kuhusiana na mechi yao Jumapili hii.
Mechi ya Mara, biashara ya Mara Jumapili. Kwa hiyo kila mechi tunaocheza kwetu ni muhimu kupata pointi 3 ili kuweza kufika azma ya timu ya kuweza kupanda daraja, at least na mkoa, basi timu zote mbili ziwe za mkoa wa Mwanza.
Awali, msemaji wa timu ya Alliance FC Jackson Mwafulango amelaani kitendo walichofanyiwa Dodoma FC cha kunyimwa ruksa ya kuingia uwanjani Nyamagana ili kufanya mazoezi juzi.
Kwanza sisi kama Alliance tunalaani kilichofanywa kwa Dodoma, kwa sababu kwanza Alliance wamiliki uwanja wa Nyamagana, na sisi kama Alliance mara kwa mara tupata tabu kuingia katika uwanja wa Nyamagana, lakini mwisho wa siku uwanja unamilikiwa na halmashauri ya jiji. Kwa hiyo mimi nafikiri watu ambao wanatakiwa wajibu kwa nini Polisi Dodoma kufanya mazoezi hapo jana ni halmashauri ya jiji la Mwanza. Sisi kama Alliance Football Club uwanja wetu uko Magina jijini Mwanza. Huu ni uwanja ambao tunatumia kwa ajili ya mashindano ya ligi daraja la kwanza, na ni uwanja ambao kihaki anataka tufanyie mazoezi, lakini lazima ulipie, na ulipie 30 kwa siku.
Kutoka uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza nikiripotia MCL Sport, jina langu Jonathan Musa.